Mwanamume mmoja wa umri wa miaka 55 aligongwa na gari aina ya matatu mapema hii leo huko Kisumu na kuaga dunia. Ajali hiyo, mtazamaji, ilitokea katika eneo la Mamboleo kwenye barabara ya kutoka mjini Kakamega kuelekea Kisumu, ambapo inaripotiwa kuwa dereva alikosa kulidhibiti ama kuidhibiti gari hiyo na kuacha njia alikomgonga mzee huyo aliyekuwa akitembea pembeni mwa barabara. Abiria walimlaumu dereva huyo kwa kile ambacho amekitaja kuwa uendeshaji wake ulikuwa hatari kwa watumizi wengine wa barabarani. Polisi walimkamata dereva huyo huku mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti.
Ikateremka tu kidogo, ikaongeza speed. Fika pale tukamwambia, bwana, sisi tuko na Mungu wetu na hatuwezi fanya nini, hatuwezi endelea na safari wetu, tushukishe pale chini so that tufanye nini, tuendelee na safari yetu. Gari driver akazidi tu kuendelea, akazidi tu kuendesha gari kwa speed, kuja hapa chini hivi ndio saa kufika hapa chini karibu na Coptic. Sasa before tufike, mzee alikuwa anatembea kando kando ya barabara akielekea chini, akakuja akachapa huyu mzee na gari ka roll, gari kaingia ndani ya shimo. So kwa bahati mzuri si tulikuwa sasa tusha lose hope, tukamwambia bwana, sisi sasa tumekufa tu, tunakufa tu bure. Kumbe saa zile amechapa mzee, amekimbia nayo. Mzee amekimbia chini ya gari akakanyaga mzee. Sasa kanyaga mzee, kufika pale hivyo alikuwa anataka kujaribu kutoroka, tukamshika.
Ambia conductor, kwa nini mnaendesha gari kwa mbio sana? Alafu huyu pia akamweleza kwa nini una nini mbio gari, I mean, gari mbio sana. Kufika ukweli akachukua mtu. Alikuwa anataka kukanyaga brake, hakukanyaga, huyo mtu akaingia, kuingia alimchapa na mlango, akaingia nani. Kuteremka kwa nini? Roundabout. Nikamsomea slow down. Hakusikiza, tukakuja, tukateremka tu. Alafu huyu kijana alimwambia chukua hii pesa ufanye nini? Utuweke hapa tushuke, kwa maana tunaona tuna huku chini penye tunaenda, tunaona unaenda kutuua.
Mtazamaji, marehemu alikuwa anafahamika kwa jina la Joseph Odembo na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Tukiendelea na taarifa zaidi, sakata katika idara ya NYS ilipotajwa mara ya kwanza, wengi wa wanasiasa katika serikali ya Jubilee walimtetea sana mtazamaji aliyekuwa waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru. Viongozi wao hao sasa wameonekana kubadili semi zao na kusikika wakimkashifa Waiguru kwa sauti ya juu. Hebu tutazame semi zifuatazo.
Kama iko maneno hiyo mtuulize sisi, wacha kwenda kugombanisha watu wengine wadogo huko chini.
Please give us a break, my friends. Kiingereza mingi mnafanyia catwalk hapa around, na ni wazi pesa ya umma imepotea. Mwenye hiyo pesa anasema aliweka kwa gunia. Sasa jameni, kweli dunia hii, we must be honest with ourselves. That we must be honest with ourselves, and we will call a spade a spade.
Umesikia siasa mingi, oh, iko NYS, Anne Waiguru, nini na nini. Hiyo yote ni maneno ya propaganda.
You have touched a live wire. In fact, I will go for Anne Waiguru starting today. I will go on a sabbatical leave from court, from the Kericho by-election and from the Malindi by-election, and I am ready to deal with one woman who stole millions of shillings and now has a psychiatric condition, looking for anyone on site as a human shield.
When the list was provided for by EACC ya kusema people must step aside, we looked at that list, we thought it was a concrete list. To realize most of the people in that list are being framed for cases that do not make sense. And we said we must end this jurisprudence called stepping aside. Where every time an officer unearths a problem in his ministry, unaambia step aside. So if our argument is that that previous list was wrong, we cannot again argue kwamba Waiguru must go. Ati maswali sasa iende Murkomen kwa sababu Murkomen rafiki yake ni mkubwa katika Kenya hii. My friend, everybody, Biblia inasema kila mmoja atabeba mzigo yake mwenyewe.
Nataka niambie Waiguru, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Na mtazamaji, hata sisi hapa twashangaa ama twashangazwa na baadhi ya kauli za viongozi ambao wako hapa nchini Kenya wakati kesi hiyo ilipogunduliwa mpaka hivi sasa pale inapoendelea, wengine tayari wamegeuka, kuna hali ya kugeukana. Na kutokana na hayo basi, niko na mwanahabari mwenzangu hapa Khaemba ambaye atatuarifu na mengi zaidi. Amekuwa akifuatilia taarifa hizi tangu zianze kuchipuka. Hivi kwa manufaa ya mtazamaji, yani nashangaa vile ambavyo wengine wanavyoshangaa kwamba viongozi wetu wana ndimi za kugeuka geuka. Kati sakata ilipojulikana kauli zao zilikuwa tofauti, wakimuunga mkono wakati ule alipokuwa waziri Anne Waiguru, na baada ya baadhi ya wandani katika afisi ya naibu wa rais walipotajwa, kauli pia zikabadilishwa.
Naam.
Hapa twakosea nini? Kipi kimekoseka katika kauli hizi ambazo zinazotolewa na tatizo liko wapi hasa?
Sidhani kuna chochote ambacho kimekoseka ama kimekosewa. Ni siasa. Wao ni wanasiasa na wenyewe watasema kwamba siasa ni karata. Kwa hivyo inalingana wakati huu ni karata ipi ambayo uko nayo mkononi, utaitupa wapi ama utaika wapi ili uweze kumaliza mwenzake. Kwa hivyo ndo maana mwaka uliopita vyombo vya habari hali kadhalika upinzani walikuwa wanashinikizwa kama wale ambao wamejitokeza kuhujumu utendakazi wa Jubilee. Na wale wale viongozi umeona kwamba ndimi zao za awali zilikuwa usimguze Waiguru tutakumaliza.
Kabisa.
Lakini sasa mwaka 2016 mwezi Novemba mkengeuko ni kama usiku na mchana. Kwa hivyo ndio siasa na pengine mengi yatajitokeza zaidi.
Kinachojitokeza hapa kwa mwananchi ambaye labda amekuwa akifuatilia taarifa hii ya sakata ya NYS ni kana kwamba ndio unasema siasa imeingizwa ndani, lakini wakati siasa inapoingizwa ndani ni kana kwamba inagubika ule ufisadi ambao unaendelea katika serikali ya Jubilee.
Ndivyo hivyo na mambo yataendelea kuwa magumu zaidi. Kumbuka kwamba haswa ambayo sasa imejipata katika njia panda ni kamati ya uhasibu ya bunge la kitaifa. Walikuwa wepesi sana kuwaita kina Kafura, Mangiti, Waiguru na majina zaidi yanaendelea kujitokeza, na wale ambao walikuwa wametajwa katika zile hati za viapo za Waiguru hali kadhalika za Kafura, wengi walitajwa, lakini imefikia majuma mawili sasa ni kama kamati hiyo imenyamaza na watu wanashindwa ikawaje, watu wengi zaidi hawajitokezi. Na hayo yakiendelea, naibu wa rais amesema kwamba ni kweli hela zilipotea na ni lazima kila mtu abebe mzigo, manake hamtakuwa mnatuongelesha kizungu kingi hapa, kutaja majina hapa na pale. Ukweli ni kwamba tunataka ukweli ubainike. Seneta wa
Elgeyo Marakwet.
Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen siku ya Ijumaa amesema kwamba iwapo Waiguru hatafunguliwa mashtaka basi ni sawa na kusema hamna haja kuwa na ufisadi. Na kwa maneno yake mwenyewe amesema basi kila Mkenya aruhusiwe apore kila ambacho atapora, manake ni kumaanisha hakuna vita dhidi ya ufisadi. Siku ya Jumamosi ameshikilia kauli hiyo na kusema kwamba yuko tayari, na kwa Kiingereza amesema fingers are itching. Ako na hali ya joto hivi, anataka kufika mbele ya kamati ya bunge apasue mbarika, wale watakao kwenda gerezani wakwende. Kwa hivyo sasa hapo ndio maswali yanauliza, na yeye amesema tayari anataka afike mbele ya kamati ya bunge.
Kwa nini sasa ndo anasema hivi?
Kamati ya bunge yenyewe imenyamaza. Baada ya kumuita Waiguru majuma mawili yaliyopita, ni kama imesitisha kasi ya mahojiano kuhusiana na sakata hiyo, na pengine kamati hiyo ilipo isipochunga itaelekea njia ambayo kamati iliyokuwa inaongozwa na Ababu Namwamba na Cecily Mbarire, njia hiyo hiyo manake itasemekana kwamba pengine imefika mahala ambapo hawataki kufanya uchunguzi zaidi.
Ababu na Mwamba. Ndio. Kwa Mkenya wa kawaida ambaye amefuatilia vikao vya kamati hii, hususan wakati Mheshimiwa Waiguru aliitwa mbele ya kamati akatoa baadhi ya majina wengine, majina ambayo awali pia yalisikika. Majina hapa nitakupa kwa mfano Farouk Kibet, Kipchumba Murkomen na wengineo. Je, kuna uwezekano wa kamati hii sasa ikawaita watu kama hawa? Manake wale waliitwa awali, walitajwa hapo awali, walifika mbele ya kamati. Hapa tukizungumzia kina Harake na wengineo waliitwa. Hivi sasa je, kuna uwezekano wale ambao wametajwa majina haya kuitwa mbele ya kamati hii licha ya kwamba wamepiga kimya cha muda mrefu sasa?
Si kwamba inawezekana, inatakikana Kumbuka kwamba aliyekuwa anafuata orodha baada ya Waiguru alifaa kuwa kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko. Na yeye akasema kwamba tayari kesi iko mahakamani, yeye ndiye anaongoza.
Inaendelea, hawezi fika.
Akasema kwamba atawaandikia tu yale ambayo yanachunguzwa na yale ambayo amefikisha mahakamani. Kwa hivyo wengi walitarajia baada ya Tobiko ilikuwa ni nani? Na kimya cha kamati hiyo sasa ndio pengine kinaanza kuzua tumbo joto, na Murkomen mwenyewe amesema kwamba tuite tuje tuseme ukweli, lazima tujue ukweli uko wapi. Na hapo sasa ndio pengine Nicholas Gumbo asipojichunga sasa yeye ataanza kulimbikiziwa lawama, ataulizwa mbona haujafanya vile. Kipchumba Murkomen ametoa changamoto kwake, amesema ndio tumetajwa, tupe fursa tuje tuseme mawili matatu, mambo ya kwende mbele, manake hatutaki mchezo wa pata potea. Naibu wa rais vile vile amesema hivyo. Kwa hivyo kwa nini hawajaitwa hadi sasa na wamesema wako tayari, hatujui, ingawa Farouk Kibet hajazungumza. Yule ambaye amesema yuko tayari ni Murkomen. Kwa hivyo hatujajua hapo pengine ni yapi atakwenda.
Murkomen peke yake. Sasa njia itakayofuata baada ya hapa ni ipi, hasa katika vita dhidi ya ufisadi? Ni kana kwamba mambo yanaanza kwenda mrama, Mkenya atachanganyikiwa, mwisho taarifa hii itapotea tu hivyo.
Wajibu sasa ni kwa kamati ya Nicholas Gumbo. Atafanya, hana budi. Iwapo atalegeza, iwapo ataachilia kamba, basi lawama ni kwake. Na iwapo atawaita wale ambao wametajwa zaidi, vile vile Waiguru alisema pia sawia na vile alivyotajwa na akafika mbele, anataka kila mmoja afike mbele. Kwa hivyo iwapo watakosa kuita pengine Murkomen ambaye amesema yuko tayari na Farouk Kibet, basi kamati hiyo itaanza
Limbikiziwa lawama.
kulimbikiziwa lawama, na unajua kwamba ni vita ambavyo sasa vitakuwa kwa upinzani, manake wataambiwa mnasema kwamba mnafanya wajibu wenu kuchunguza serikali, fursa ikifika wanachama wenu ndio kusambaratisha, sawa na zile ambazo pengine zilizomwandama Ababu Namwamba hadi akaondolewa kwenye kamati hiyo. Kwa hivyo Nicholas Gumbo hana chake, itabidi awajibike, na kuwajibika ni lazima aone kwamba hawa ambao wametajwa ama wale wamesalia, sawa na kina Waiguru, Mangiti na Kafura pia wanafika pale na kujieleza.
Asante sana Duncan Khaemba kwa mawili matatu hayo kuhusiana na taarifa hii ambayo tutakuwa bado tunaendelea kuifuatilia mtazamaji. Hivi sasa boli basi limetambarizwa kwako Mheshimiwa mbunge wa Rarieda kule Nicholas Gumbo ili kutoa njia ambayo itakayofuatwa na Wakenya. Kumbuka wanafuatilia kwa ukaribu masuala haya ya vita dhidi ya ufisadi. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, baadhi ya wafanyi biashara katika eneo la Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa, wamekamatwa na polisi kwa kuuza bidhaa ghushi. Ziara ya ghafla ama ya kushtukizia ambayo iliongozwa na halmashauri dhidi ya bidhaa ghushi. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Wafanyabiashara wa bidhaa ghushi huko Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa, walijipata pabaya halmashauri inayosimamia vita dhidi ya bidhaa ghushi ilipofanya ziara ya ghafla eneo hilo.
The operation is ongoing. We are doing a suo moto, we are doing a sweep in the Mwembe Tayari market so that we get rid of all the counterfeit products from the market.
Bidhaa za kampuni za Casio, Samsung na nyinginezo zilipatikana kwenye maduka yaliyovamiwa.
We are in the process of now identification. Once we finish the identification, we seize the goods and then they will be deposited at our depot in ACA, and then a further legal action will be recommended against the accused, against the suspect.
Let us be told what is genuine and what is not genuine. Otherwise, you go to the shop, you buy something, then when you come here, you are told you are buying bad items.
Kuuzwa kwa bidhaa ghushi kumetajwa kama namna ya kuibia serikali mabilioni ya pesa. Hata hivyo, wananchi wanahisi maafisa wanaosimamia bandari wamezembea.
This kind of trade is causing a lot of loss to the brand owners and also entirely the government. The revenue that's lost through this kind of business is quite huge. It was estimated to be about 50 billion.
KBA should do its work. KBA should do the work. Yeah. And the quality assurance institution in Kenya.
Waliokamatwa wanawasaidia polisi kupata taarifa za wanaoingiza bidhaa hizo nchini, huku wananchi wakitakiwa kutoa taarifa kuhusu bidhaa ghushi. Mashirima Kapombe, KTN News.
Naam, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, na pumua kidogo. Tutakaporejea tutaendelea na taarifa zetu na moja kwa moja pia tutajaribu kuwasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko nchini Somalia atuarifu na taarifa kutoka sehemu hiyo. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.